Asamani, hujanionea binti yote anakatiza maeneo haya? Ni mweupe wa wastani, alafu nywele zake kama kasuka hivi.
Ndio. Hapa huwa wanapita mabinti wengi sana. Lakini huyu unayemzungumzia sikufanikiwa kumuona.
Sawa. Hivi una uhakika na hicho ulichoniambia?
Ndio.
Mimi siwezi kuachika kirahisi kama unavyodhani. Vingapi nimevumilia kutoka kwako? Hauna shukrani hata kidogo eh? Hebu nipe kiatu changu. Na hii haina maana ya kuwa mimi nitaondoka hapa. Ninachohitaji ni jibu sahihi kutoka kwako. Kwa hiki nilichokifanya, malipo yangu ni nini kwako?
Kwa hiyo hiki ulichokifanya unahisi kitabadilisha msimamo wangu kwako?
Hivyo ni mwanaume wa aina gani ambaye utambui upendo wako ulipo?
Usiniaminishe kama upendo wangu upo kwako. Kingine, mapenzi yakifika kikomo huwa hayalazimishwi.
Kwa hiyo kikomo chako wewe ni kwa ajili ya huyu mwanamke aliyekuwa ndani, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Mimi siwezi kuvunja mahusiano yangu.
Nisikilize Shadia, hiyo ni wewe, sio mimi. Dada. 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 Naomba unisaidie nimtoe nje kwenye hewa.
Kwa misaada niliyotoa inatosha. Kwa sasa siwezi kuingilia kitu chochote kinachokuhusu. Baki na misimamo yako hivyo hivyo.
Lakini naomba unisaidie, hili ni tatizo.
Siwezi.
Shadia, nisaidie.
Nimekwambia siwezi, mbona unashindwa kuelewa?
Kwa hapa palipofikia, sina budi kusema basi baina yangu mimi na yule mwanamke.
Siku zote unapotaka kufanya maamuzi usiwe na hasira. Na yule si mwanamke kama anavyosema, ila ni mkeo. Hivi mimi naye tumeshaona na leo. Jaribu kushuka huku ukitoa salamu kwanza, ndipo mambo mengine yangefuata. Huo ndio ustaarabu mzuri mjomba. Mwanamke anakushindaje ikiwa ni mwanaume? Mambo yote tulishayaongea. Hivi ni yale yale au kuna mengine?
Haya hawezi kuanza mapya ikiwa ya zamani hatujayamaliza. Eh? Najitahidi kujishusha ili mradi twende sawa, lakini yeye anang'ang'ania kitu kile kile. Na wakati nilishamwambia nipatie muda. Hivi mjomba, unajua mimi navumilia mengi.
Hayo mengi ndio niliweka kwenye makosa.
Ila la kwako nimelimaliza. La kwangu nitarudi tuzungumze baadaye.
Samahani, mnaweza mkanisaidia simu?
Ninachokiona mimi niachie ile jambo nitalishughulikia.
Sawa, lakini nakuomba lisitumie muda.
Hakuna kigeni kwako, tutumie muda, tusitumie muda, dhumuni letu ni kumaliza tatizo lako. Halo?
Mimi Kipini mjomba.
Kipini? Uko wapi wewe? Mbona mumeo anakutafuta? Huyu hapa, hebu ongea naye.
Wewe uko wapi? Eh? Uko wapi?
Hebu rejea maneno yangu ya awali. Wewe hujui kule mwanamke amepata matatizo gani, amekutwa na nini. Wewe unaongea tu kwa hasira hasira zako zisizokuwa na sababu. Hebu lete simu.
Wewe umeomba simu upige, mbona unapigiwa upokei? Au kuna kingine kinachoendelea hapa?
Hivi vitu unaongea ujue unaongea kwa wakati gani? Tayari yule binti ana tatizo. Kinachotakiwa tutafute namna gani ya kumsaidia, sio kumuuliza uliza maswali.
Ina maana unamthamini huyu kuliko mimi, si ndio?
Yaani ile thamani unaoitaka kwangu iliisha toka jana. Mimi na yeye tulishamalizana.
Sawa, nimekuelewa. Mtoe aondoke.
Yaani swala la kumtoa ama kutokumtoa hilo ni jukumu langu mimi. Mimi nasubiri apate afueni kidogo afu ndo nimruhusu aondoke.
Afueni gani unayotaka zaidi ya hiyo aliyokuwa nayo?
Wewe kwa unashindwa kunielewa, usi uende.
Sijafanya ujinga huo bado.
Jamani, asanteni sana kwa msaada wenu. Mi nadhani huu ni muda wangu sahihi wa kuondoka.
Usijali. Lakini pia pole sana.
Tabo.
Ah, nakuja.
Tabo. Mbona hujali sana muda wewe? Nimechelewesha, nimeshindwa hata kufuata vitu vyangu vya ofisini.
Samahani mzee. Nilikuwa na usafi, nilitarajia nitamaliza mapema. Ila nashukuru bwana kwa kuniletea.
Ah, hiki hapa.
Hauna baya.
Lakini siku nyingine unajali sana, wewe unajali sana muda. Hata hivyo usijali. Jambo langu mimi nitaenda kumalizia kesho.
Hamna shida mzee, usijali.
Ah, kwa heri.
Haina noma. Wewe unampeleka wapi?
Nimeamua niende naye nyumbani kwangu, maana matatizo mengine haya ya kike, akikaa hapa atashindwa hata kujielezea.
Kwa hiyo hayo matatizo umeyaona sasa hivi? Umeyaona sasa hivi na kuuliza? Muda wote huu hukuyaona?
Mbona napenda kung'ang'ania ng'ang'ania vitu vingine vidogo nataka uvikuze vile vikubwa.
Kaka, wacha tu mimi niende. Ila nashukuru sana kwa msaada wako.
Haya, sema kingine.
Sawa dada, kama umeamua hivyo na unahisi umepata nafuu. Lakini nakuomba sana kuwa makini.
Sawa, hamna shida.
Wacha haya. Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Ada.
Sawa sawa. Sasa iko hivi mama, wewe utafanikiwa tu, sawa. Kikubwa ni kumwomba Mungu na kufata maelekezo ya dawa niliyokufanyia, maana hii kafara tuliyoifanya hapa ni kafara kubwa sana, umenielewa?
Sawa, asante.
Haya mama, asante na wewe. Wacha haya,
Zile dawa ulizonipatia mara ya kwanza hazikufanya kazi kabisa. Na ndio maana kilichonifanya nirudi mara ya pili.
wacha baba, una uhakika ametumia ipasavyo? Maana zile dawa nilizokupa hazikuwa na mwiko wa aina yoyote ile.
Na mara nyingi dawa zangu mimi huwa zinaleta majibu kwa uharaka sana.
Kutokana na maelezo ulionipatia, ametumia kama ulivyonielekeza.
Wacha basi, sawa, naomba unisubiri. Sasa baba, kwa dawa hiyo niliyokupatia ina ugumu katika ufanyaji wake, lakini inaleta matokeo bora kabisa na kwa uharaka zaidi. Umenielewa? Lakini anatakiwa aitumie kwa mwanamke mwingine tofauti na mke wake. Baada ya hapo sasa ndio anakwenda kumuingilia mke wake, na atakapofanya hivyo, muda huo huo ataona mabadiliko.
Mtaalamu, hilo litawezekana kweli?
Kuru kutanta mantetere, kwenye matatizo hakuna kinachoshindikana. Mnielewa baba? Ushawahi kuona wapi mtu anakata tonge la ugali alafu anapeleka nje na kinywa chake? Kikubwa ni kujitahidi katika hilo na atakuwa sawa kabisa. Tumeelewana?
Sawa.
Haya, wacha.
Uliwezaje kuingia chumbani kwa mtu ukiwa unasema humfahamu? Au kuna kingine unanificha?
Sina kingine ninachokuficha, bali tu nilikuwa sina jinsi. Na kiukweli yule kaka mimi hanifahamu na wala mimi simfahamu.
Kama ni hivyo, mbona alikuwa anakung'ang'ania na kulazimisha ubaki?
Dada, kwa ufupi tu sina ninachokijua zaidi ya msaada kutoka kwake.
Haya. Na yule ulikuwa unamkimbia ni nani?
Yule nilikuwa namkimbia ni mume wangu. Kama nilivyokuambia hapo awali, nimekuwa nina matatizo naye mara kwa mara na amekuwa akinipiga kila siku.
Pole. Kwa nini msingefanya mazungumzo hayo mambo yakaisha?
Hayo mazungumzo tushafanya sana, si mara moja na wala si mara mbili.
Kama ni hivyo basi hiyo ndoa yenu ina kazi. Ndio maana mimi sitaki hata kuolewa. Lakini usijali. Pole.
Sasa sikiliza. Uko wapi? Nataka tuonane muda huu huu. Sawa?
Akirudi aliyetoka namwambie nini? Maana anaweza akaniuliza nikakosa la kumjibu.
Utamwambia nimetoka, ila kama ataweza nisubiri.
He, mbona majibu yako yanaonekana ya hasira? Hakukuuliza pia ni kosa.
Ndio, inategemea umeniuliza nikiwa katika wakati gani.
Haya.
Sawa mjomba, lakini nitaweza vipi kulikamilisha hili?
Wewe ni mtoto wa kiume, sio kila jambo lazima utafuniwe, mengine tafuna mwenyewe. Pale kwa mzee Omari kuna mdada anafanya biashara hiyo ya kujiuza kwa siri sana. Ukienda usiulize, maana ukiuliza utaonekana mjane. Ukikuta mlango uko wazi, wewe ingiza moja kwa moja. Ukikuta umefungwa, basi gonga hodi kwanza.
Wewe uliyajua wapi haya yote?
Hiki ni sawa na kijiwe cha kahawa. Unaweza kuwakuta wazee wengi, lakini wengi wao wana mambo ya vijana. Kwa hiyo kikubwa wewe fuata maelekezo.
Inawezekana kweli kwa macho makavu niende pale?
Hayo mengine sasa unatakiwa mwenyewe ujiongeze.
Da, lakini mpaka sasa hivi mkweo hajarudi.
Ah, fanikisha hilo kwanza.
Mimi naona ni bora niondoke, maana muda umeshaenda kwa sasa.
Sasa kwa nini usingeniambia mapema? Mimi tayari nimeshasonga ugali wa watu wawili. Subiri kwanza ule ndio uondoke. Ngoja nipate samaki.
Basi sawa, naomba usichelewe.
Kwa mimi hapa palipofikia basi. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye anafanya kazi ya haramu alafu namkataza hataki kukiacha anachokifanya.
Sasa kazi yangu mimi inaingiliana vipi na mahusiano yangu mimi na wewe?
Hivi majibu yako na kazi unofanya, unahisi wewe unafaa kuwa mke wewe? Yaani unajiuza na kukataza, unasema nisikuingilie? Eh? Sasa nisikilize. Naomba uende. Na hili jambo sitaki lijirudie tena la wewe kunifuata. Toka.
Simu yangu umeweka wapi?
Toka jana uliporudi sikukuona ukiwa na simu kabisa. Hivi mume wangu, hii tabia ya kusema unalewa, unakunywa pombe imeanza lini?
Unajua jana sikuwa sawa. Kwa hiyo kuna sehemu nilipitia kwa rafiki yangu na nahisi
Kama ni hivyo, haukupaswa kuniuliza mimi simu yako iko wapi, ikiwa jana ulilewa sana.
sawa.
Tabo, naona pikipiki imekushinda. Kwa hiyo nipe pesa yangu mimi niondoke.
Yaani Bonda unanichanganya. Tena unanichanganya kweli kweli. Hii pikipiki mimi nimeiacha ofisini na maana sana. Kuna nyaya mbili natakiwa niziunganishe, alafu nikupigie simu uje kuifuata pikipiki yako.
Aha. Mbona kunijulisha toka jana?
Ukiona hivyo sijamaliza, kwani mimi nawe tulikubaliana vipi?
Ndio nimekuletea sasa. Unganisha hizo nyaya niondoke nayo.
Yaani mwanangu, katika kazi ngumu nilizozipata safari hii, hii kazi ngumu. Kazi ngumu kweli kweli. Sema sawa, acha nikafuate spana ofisini.
Ah ah. Acha nikufuatie.
Sasa unajua spana namba ngapi?
Nakusikiliza.
Kalete kifuko kizima.
Ndio nini sasa ulichokifanya jana? Kama ulikuwa hutaki kula ni bora ungeniambia kuliko ulichokifanya.
Kwa nini umeamua kunifanyia mabaya kiasi hiki?
Ubaya upi huo?
Wakati nishakwambia kuwa sitembei na mwanaume wako. Wewe ni kumtuma mwanaume aniingilie mimi kinguvu bila ridhaa yangu. Huu utakuwa ni mpango wako tu.
Naomba nisamehe sana. Hilo ni kosa langu kwa sababu sijakufahamisha mapema kuwa kazi gani nafanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo ndio biashara yako? Na kama ndio biashara yako, kwa nini hukuniambia hapo awali?
Tuache hayo. Ilikuwa ni mapema mno kukufahamisha. Hivi jana ulisahau simu yako chumbani kwangu? Kupitia simu hiyo, naamini nitafahamu ni mteja wangu yupi aliyoingia ndani kwangu bila utaratibu.
Na saizi ndio salama. Kwa ulichoniambia nimetekeleza, lakini sikupata majibu. Ila wewe ulinihakikishia kwamba nitapata majibu pale pale. Na wewe nilikuhakikishia hivyo. Lakini mjomba, mimi nahisi hapa kuna kamchezo hapa. Haiwezekani dawa zote zisifanye kazi. Mchezo? Mchezo upi tena mjomba? Ha? Au mimi ndio fungu la kukosa? Basi niambiwe nijue. Hapana. Mimi nahisi wewe utakuwa umerogwa. Huo ndio mchezo ambao nafikiria kichwani kwangu. Yaani kama ni kurogwa, basi atakuwa huo huo mkweo. Alafu niazime simu yako.
Pokea.
Nakusikia.
Samahani kwa nilichokifanya jana. Dhumuni la kukupigia, nilisahau hiyo simu hapo kwako, na naomba nikutane na wewe ili unikabidhi, na kuna kiasi cha pesa nilikuachia jana, ulikiona?
Ndio nilikiona. Tukutane wapi na muda gani?
Tukutane muda huu, kona ya mtaa wa leo. Juu nimevaa nguo ya njano.
Sawa.
Utanihakikishaje kuwa huyo mtu wewe umfahamu?
Kwani mimi ndo nimempigia? Yes, ndo amepiga. Mimi huyu mwenye simu simfahamu na wala aliyepiga simjui. Na kukuhakikishia hilo twende wote.
Chombo iko hapa. Ila kwa usumbufu ulionipa, yapaswa kabisa uniongezee pesa kidogo.
Wewe ndio unapaswa unipe mimi hela. Kwa sababu kulikokota ile dudu toka kule sio kazi ndogo kabisa.
Yaani wewe shukrani huna kabisa. Pikipiki lako limenisumbua siku tatu nzima. Yaani leo hii unaona limetengemaa, unanijibu majibu ya ovyo. Mambo si hayo bwana.
Alafu hivyo demu wako Chaote yuko wapi? Maana siku hizi sikuoni naye kabisa.
Achana nayo mambo.
Kuna nini tena mkwe wangu?
Kumvumilia kote mume wangu na matatizo ambayo mimi napitia, yaani hukunifanyia haya.
Sasa nitaweza vipi kukusikiliza kwa wakati kali kama hiyo? Hebu nyamaza.
Bora angeniambia kama kanichoka kuliko kunitendea haya, hata kuja kuniletea maradhi.
Hautaki kufumba maneno. Hebu weka wazi sasa, nijue wapi pa kusemea.
Kipesa kutembea na Shadia.
Aha. Shadia. Shadia ndio nani?
Shadia ni mwanamke ambaye anafanya biashara ya kujiuza na kapanga pale kwa mzee Omari.
Sikiliza. Mimi nitaongea naye alafu nitajua nini cha kufanya.
Hivi ni wewe kweli tuliowasiliana au?
Ndio, ni mimi. Ila nikombe samani kwa mara nyingine. Nisamehe sana.
Wateja wangu mimi huwa hawana utaratibu kama wa kwako. Na kingine, haupaswi kuniomba msamaha mimi kwa sababu sio uliyenikosea.
Kumbe napaswa kumwomba radhi nani?
Kamuombe radhi mkeo, kwa maana ndio uliyemkosea.
We binti, we binti. Ehe. Mbona hujaja kupata kiatu chako?
Mambo ni mengi, ila nilipanga baadaye nije kukifuata.
Alafu kuna jambo nataka nikuulize. Watu wote wanakuja kufuata huduma kwako lazima ukawatangazie kwa wake zao. Uone kama ni ugombanishi huo?
Mbona unauliza maswali ambayo unahisi kabisa majibu yake yatakuwa ya karaa kwako? Eh? Kingine ile mimi ni kazi yangu na inaniingizia kipato. Kwa hiyo hicho unachokisema wewe mimi siwezi kukifanya. La msingi tu nitakuja baadaye kufuata kiatu changu. Sawa?
Kwa hiyo haya ndo maamuzi ya kifamilia mlioyamaliza?
Mbona kila dawa unaonipa kwake haifanyi kazi? Hebu niambie ukweli, itakuwa merogwa au kwako imeshindikana?
Wacha. Moli moli moli. Kurukutanta mantetere. Hayo.
Na mpapai wangu kirua taupataje maua? Papai wangu kirua taupataje maua?
Aya. Wacha. Anaitwa Kipenseli eh?
Sawa sawa.
Na mama yake anaitwa nani?
Anaitwa Zubeda.
Zubeda. Unajua nyinyi binadamu kuna wakati mnapenda sana kutulaumu sisi mafundi, lakini wakati mwingine matatizo mnayafanya nyinyi wenyewe. Dawa niliyompatira na maelekezo uliyompa wewe, amekwenda kufanya tofauti vile ambavyo alivyoelekezwa. Badala ya kumwingilia mwanamke mwingine, yeye alichokifanya amekwenda kumwingilia mke wake. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Itawezekana vipi wakati nimempa maelekezo na mtu mwenyewe nimemwelekeza kabisa kumfuata?
Haya, moli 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 machukulu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number.
Samani, umenionea mke wangu?
Alitoka na begi lake, ila sijui alipoelekea, maana nilipomuuliza hakunijibu chochote.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Namba unayopiga haipatikani.
Yaani ninachojiuliza mimi, mkeo kule alifuata nini? Na ana mazoea gani na yule binti? Na wewe? Yaani umeshindwa hata kumtambua kweli mkeo?
Ilikuwa ni ngumu sana kwenda macho makavu. Ila nilichokosea ni kuzidisha kipimo cha unywaji wa pombe.
Usiniambie pombe. Pombe sio sababu. Mtu mkeo hata kwenye giza anamtambua. Wewe utashindaje kumtambua mkeo? Sasa kashajua. Tunafanyaje?
Na kinachonichanganya zaidi, na nyumbani hayupo.
Lakini hata mimi najiuliza kule alifikaje?
Cha ajabu, nilivyorudi usiku nilimkuta nyumbani. Ila sasa hivi napiga simu zake hazipatikani.
Unahitaji kufahamu nimefikaje? Wewe ulinipiga kwa ajili tu ya kudai haki yangu ya ndoa. Na vile vile si kila mbaya tabia basi atashindwa kumsaidia mtu. Kwa sababu imekuwa tofauti. Imeweza kuthibitishia mimi maovu yako yote kwangu. Na kama ni tiba, kwa nini ilikuwa ni asiri? Na baada ya hiyo tiba, kuna faida gani ulipata kwako? Mjomba, kumbe ni kivuli kibaya sana kwa huyu. Mtu ana tatizo, unamwaminisha kuwa atakuwa sawa. Na Nishirikishe? Sawa, ni mambo ya kiume, ila mimi ni mke wake wa ndoa, alipaswa kuniambia. Kuanzia sasa hivi sihitaji kingine chochote zaidi ya talaka yangu.
Mke wangu, tafadhali naomba ukae tuzungumze.
Mkwe, kama ni matatizo yameshatokea na makosa yameshaonekana, tafadhali hebu kaa chini tukae tuongee haya.
Kama ungejua hayo, ungetumia busara, ungeniambia muda ule uliokufuata mjomba.
Ulichotakiwa kukifanya ni wewe kurudi nyumbani kabla ya mimi kuliona hili.
Lakini mjomba, Funyenge ni mume wangu wa ndoa. Nisingeweza kuchukua maamuzi ya haraka kiasi hicho.
Mbona unaongea vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo mimi sivijui?
Kwani yule mwanaume anakulisha nini wewe?
Mtoto akiweka haja kwenye kiganja huwa hakikatwi, kinasafishwa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila pia ukae chini na Funyenge alafu mueleze hayo unanieleza mimi.
Unaweza kuniambia tu mjomba,